Ni Abuu Jdawi Online TV. AJ Online TV.
Mtazamaji wa AJ Online TV, kama bado ulikuwa hujasubscribe, fanya kusubscribe, kushare, kulike pamoja na kucomment ili uendelee kuwa mwanafamilia wetu. Ni moja kati ya mwendelezo wa story ambazo kwa sasa zimeshika nafasi kubwa kutokana na mauaji ambayo yametokea mnamo tarehe 29 Mei mwaka 2022. Sasa aliyesababisha mauaji haya ni mmoja kati ya mshikaji ambaye alimpiga risasi mke wake, na yeye sasa kuna taarifa moja ambayo imetufikia hapa muda si mrefu, mtazamaji wa AJ Online TV, mwanaume aliyedaiwa kumuua mke wake kwa kumpiga risasi amekutwa amejiua kwa kujipiga risasi na mwili wake umekutwa ndani ya maji ya Ziwa Victoria. Kaimu kamanda wa polisi mkoa wa Mwanza, Mairi Makori, amethibitisha kutokea kwa tukio hilo na nukuu, mwili umeopolewa eneo la fukwe wa Rokobichi ukiwa na majeraha ya risasi kichwani. Tumejiridhisha kuwa ndio mtuhumiwa baada ya kutambuliwa na ndugu zake. Sasa tayari tukio lilikuwa limeshatokea mara baada ya kufanya kitendo cha mauaji, basi jamaa huyu akaona sio issue, basi akaamua na yeye kujiondoa uhai mara baada. Mtazamaji wa AJ Online TV, nafikiri masuala ya ndoa ni ya kukaa chini na kuzungumza ili kuweza kuhakikisha basi vitu mnaviweka sawa, na kama kuna changamoto yoyote na mnaona kabisa haitowezekana kuelewana nyinyi wanandoa, basi waiteni wasuluhishi ili waweze kusuluhisha na muweze kuishi kama zamani au muweze kuishi kama kawaida. Mtazamaji, usiache kushare, kulike, kucomment na kusubscribe pia ili uendelee kupata zile zote story ambazo tunakuwa tunakusogezea hapa. Langu jina ni Hudi Hudi.
Halo, salama ndugu yangu, za kwako? Ni sahihi kabisa, ni yeye mwenyewe. Ndugu zake baada kumpeleka pale Bugando, ndugu zake wakaja kumtambua. Ilikuwa majira ya saa 9 kamili. Kutoka kwa wananchi. Wananchi waliona ule mwili unaelea pembeni ya pale ya ziwa, wakatujulisha. Wito wetu sisi jeshi la polisi mkoa wa Mwanza, yanapotokea matatizo haya ya matatizo ya ndoa, domestic violence, basi ni vizuri kuna sehemu nyingi za kutatua matatizo ya ndoa. Mfano kanisani, misikitini, kuna mashehe wanaofungisha zile ndoa, hawana shida, ukiwapeleka matatizo yako ya ndoa watayasolve. Vile vile na wazee wetu wa kimila, kuna ndoa nyingine za kimila nazo ni hivyo hivyo tu. Kuna wazee wa kimila wapo, wazazi wapo pande zote mbili, na vile vile jeshi la polisi na kitengo chetu cha dawati. Kama una shida na mgogoro wa ndoa, basi ukipeleka dawati pale mtaitwa pande zote mbili, mwisho wa siku mtapata mwafaka. Hii itaondoa kwa njia moja au nyingine watu kujichukulia sheria mkononi. Sasa mwanamke unaamua kumpiga risasi, kwa kweli hii haileti picha nzuri. Wito wangu ni huo tu ndugu yangu. Mwili umekuwa katika, kwa sababu hajafa maji. Angekufa maji ungesema kwamba amevimba. Alikuwa hali ya kawaida tu, sema majeraha ya risasi hapa, alijipiga upande wa kidevuni hapa, ndio una hayo majeraha tu. Bado hawajachukua, wanasubiri taratibu za mwisho za madaktari za uchunguzi. Maeneo ya Rock Beach hapo Capri Point, maeneo ya Capri Point na hoteli moja inaitwa Rock Beach hapo pembeni.
Kwa majina naitwa Joseph Sila. Sisi shughuli katika maeneo haya ya Kamanga. Tulikuwa tumepumzika maeneo haya, sasa tukaona mwili unakuja kwa mbali, tukiwa na baadhi ya wadau katika maeneo haya. Tulipofika mwili hapa tukaangalia, ukawa umelala kifudifudi mwili. Kwa hiyo tulichochukua hatua ni kwenda kuambia maaskari hapo Central ili waje wauchukue upeleke sehemu inayostahili.
Kwa ni mwili wa mwanamke, mwanaume?
Ni mwanamke inasadikika ndo ni mmoja, alikuwa ni mwanaume, no, ni mwanaume. Ni mwanaume inasadikika ndo aliye tukio ambalo limetokea ile la mauaji, inasemekana ndo anasadikika kwamba ndo yeye ndo muhusika, inasadikika hivyo.
Wewe umefanikiwa kuona mwili?
Tumeona mwili ulikuwa umepigwa risasi hapa, umetokea upande wa pili.
Mm. Okay, na ulikuwa umevaa mavazi gani?
Alikuwa amevaa t-shirt nyeusi na jeans na mkanda. Jamaa alikuwa tuko smart.
Mm.
Wala alikuwa ni mtu ambao alikuwa yuko smart, yani mwili wake tu unaonekana kama alikuwa ni mtu ambaye ana maisha mazuri kwa kweli kimuonekano.
Nani alikuwa wa kwanza kuona mwili?
Alikuwa kwanza kuona ni jamaa wangu mmoja hivi ametoka maeneo haya.
Baada ya kuona
Baada ya kuona ndo akatuita sisi wengine tukashuhudia na tukaamua kwenda kuambia maaskari.
Okay. Sawa, hilo tukio la askari kufika hapa limechukua muda gani mpaka kuubeba mwili?
Ni kama dakika 20. Baada ya kwenda kuambia tu walikuja faster tu baada ya mwili kutokea maeneo haya hapa.
Okay, na mwili inasemekana uko?
Na mwili nafikiri umepelekwa mochwari Bugando.
Mwili inasemekana.
Kano Seketule.
Okay. Na sasa hivi nini kinaendelea hapo kwa haraka?
Hapa sasa sijajua ni masuala ya askari wanafanya masuala ya uchunguzi wao, kwa sababu nasadikika yule bwana alikuwa na bastola. Sasa mambo mengine ni masuala ya maskari. Sawa.
Kwanza ino kuna labda ulivyoona mwili mshtuko ulikuwaje?
Tulishtuka kikawaida tu kibinadamu, ukiona mtu amefariki hata kama umfahamu lazima utashtuka tu kwa tukio lolote lile. Tulishtuka, lakini tukaamua kwenda kuleta maskari na kujaribu kusaidia mwili kutoka katika maji.
Sasa tuzetu.
Naitwa Doto Jeremia, mimi nafanya kazi katika hili eneo la hapa. Kwenye mida ya saa 8 kama na nusu hivi tuliona kama mwili wa marehemu unakuja kwa mbali kidogo. Sasa ukawa unasogea kidogo, unasogezwa na mawimbi mpaka ukafika hapa. Sasa kuna mtu mmoja akaja mwenye boti akaja kutuambia bana, kuna mwili wa marehemu unaelea. Tukaja tukauangalia kweli, tukahakiki kwamba ni mwili wa marehemu. Nikawa mimi mmoja wapo nikaenda polisi, nikaenda kutoa taarifa kwamba kuna hiki na hiki, wakaja polisi wakaweza kumchukua.
Okay.
Ndio.
Namna ulivyoona mwili ulikuwa katika hali gani?
Huu mwili unaonekana kama una siku 3 hivi huko ndani ya maji. Na maana ulikuwa hujaharibika sana. Ndio.
Na kulikuwa na majeraha yote labda katika mwili?
Inaonekana kulikuwa na jeraha kubwa ambalo inaonekana kama la risasi kwamba amejipiga upande wa huku katokea upande mwingine. Na maana kuna jeraha kubwa la risasi. Ndio.
Na askari walipofika walifanya kitu gani?
Askari wamekuja wakafanya kazi yao iliyowaleta, wakawa wamevaa gloves wakamweka kwenye defender wakampeleka sehemu husika.
Ili kuwa mtu wa kwanza kupata taarifa zote za AJ Online TV, usiache kusubscribe na kugusa alama ya kikengele iliyopo chini.